Senu, hii ni siku ya Friday. Tunaelekea Beti Mama. Wewe ni mgeni, ulifika jana kwa Mwarabu. Umefika saa hii asubuhi umeambiwa faa tunaenda. Usifikirie wanakupeleka kichinjio. Unaenda Beti Mama, Beti Mama ndio unaenda kufanya mtihani sasa. Wewe unaelekea mtihani. Sasa hapa kwetu ndio mimi napanga manguo. Tell me why madam wangu ananiambia nivae kofia na nimesonga nywele. Mniambie anataka aje but siwezi vaa. These things zote zinakuja wakati nimeongezwa mfanyakazi. Wakati nimeongezwa mfanyakazi tumekuwa wawili, kila kitu imechange totally. Kila kitu imechange mpaka mimi mshosho mkongwe nimemea nywele za white nikiwa kwa hii nyumba napewa masharti mpya na yaangalia hivi nashindwa. Unajua mimi siwezi jibu. Mimi nataka tuishi vile tumekuwa tukiishi. Huyu mpe masharti yake atumie, mimi wacha yangu nitumie yenye nimekuwa nikitumia. Saa hii kila kitu ni mpya, saa hii tunaenda Beti Mama. Mimi kama mkongwe naanza kuambiwa Beti Mama nioshe choo kweli? Kweli na sitakuwa nikiosha. Anyway, ni vile sasa tuko na mgeni, masharti ni yote ni mpya na ni mama hupeana. Acha nipange manguo, tuelekee tuende. Alafu sisi kama wafanyakazi wa madamu wetu tuko na uniform. Kwaya inaitwa Maranatha, Yesu yuaja. Kwaya ni Maranatha, Yesu waja. Tunavaa uniform yenye inafanana. Hii ni yangu, small ni yangu, hii ni ya mwenzangu. Tunavaa uniform zinafanana. Kwaya ni Maranatha. Kwaya ni Maranatha, Yesu yuaja. Hiyo ndio kwaya inaitwa hivyo. Sasa kwa nini tunavaa nguo zinafanana? Wakati tunatoka na madamu wetu tunavaa nguo zinafanana. Ndio wakati ana explain vile yeye kuna wafanyakazi wawili, hata anza kupeana ni yule na yule, anasema angalia wale wamefanana, anapigiwa makofi. Ndio tunafaa sasa, ndio tunaelekea hii Mwenyezi Mungu. Mimi kusema ukweli saa hii bila kuwadanganya na wadea, niko karibu kwenda nyumbani. Niko karibu kwenda nyumbani. Hili limenipita hili. Hili limeniumiza, naenda nyumbani mimi. Sitaki.